Kijana aliyepigwa risasi hapa kama nilivyokuambia anaitwa Gift, na Gift maeneo haya ni maeneo yake ya kazi. Nimekutana na moja ya mtu wake wa karibu ambaye hata tukio lilipompata yeye ndiye aliweza kumbeba na kumpeleka hospitali, na hata bad news kutoka kwa daktari yeye ndiye aliyeweza kuzipokea. Atatuhadisia ilikuwaje na Gift ni mtu wa aina gani na tukio lilitokeaje.
Gift mimi namfahamu kama kijana mwenzangu ambaye tunafanya kazi ofisi moja na pia ni familia kwa sababu tunaishi kiundugu. Tunafanya kazi sehemu moja, tunaishi vizuri, kwa hiyo ni familia. Kwa hiyo nimempoteza mmoja ya familia yangu au familia yetu. Unaona, kwa sababu ni kijana ambaye anakubalika na kila mmoja. Yeah.
Na tabia zake Gift ukoje? Wewe ukiambia muelezee Gift hapa mtaani watu wanamchukuliaje, ni mkorofi au ni mtu wa aina gani?
Gift ni kijana wa kawaida kama alivyo mimi ama kama ulivyo wewe. Kwa hiyo ndio maana hata hili tukio limechukua hisia za watu, kwa sababu hapakuwa na mazingira yote ya ugomvi au la. Yeye alikuwa na issue zake. Hii ni sehemu ambayo wanajumuika watu mbalimbali, kila mmoja na shughuli zake, au sio? Na ndivyo ilivyokuwa hata leo Jumamosi. Wanakuja kula chakula, wengine wanakuja wanakaa na vikao vyao na vitu kama vile. Na ndivyo ilivyokuwa hata leo kwenye tukio la Bwana Gift.
Wewe unaweza ukatuambia ilikuwaje muda wa tukio?
Hapa kwa mazingira ya muda wa tukio, nilikuwa natoka nyumba jirani, nilikuwa nakuja hapa kupata chakula, au sio? Nimefika pale, sikujua hapo before nini kiliendelea, lakini nilichokishuhudia mbele ya macho yangu, nilimuona Bwana Alex ambaye naye marehemu sasa hivi. Alikuwa amesimama, akawa ametoa silaha yake anaichezea, ni koki yani. Najua sikujua sababu ni nini, either labda alikuwa ni majigambo au la. Baada ya muda ile mmoja ikaitika, kapiga chini. Akanyosha mkono akanazipiga juu. Sio, umeelewa vizuri, nashuhudia. Baada ya muda watu waliona issue imekuwa serious, wakanyanyuka sasa kumwacha Bwana Alex kwa sababu washaona kama hali ishabadilika. Huyo Bwana Gift ambaye ndio jamaa yangu alikuwa anamplease jamaa asifanye tukio kama lile la kupiga silaha ovyo, anapoteza mazingira ya uharibifu wa amani, au sio? Yaani kitendo cha Gift kumsemesha yule jamaa imekuwa kama kosa. Yule jamaa aligeuka akamiminia Gift risasi nyingi kama mbuzi yani, au kama yani kitu ambacho hakina thamani from nowhere. Umeona? Gift alivyoona vile akakimbia, au sio? Katika mazingira ya kukimbia ameshiwa nguvu, mlango huo hapo unaona nyuma lounge.
Hapo alikuwa ashapigwa risasi.
Hapo ashapigwa risasi za usawa huu kiunoni, tumboni zilimpata. Unajua? Kwa lakini bado alikuwa na nguvu ya kumove. Kwa hiyo alipofika pale nguvu zikamwishia, akawa ameshikilia chini sasa. Sisi tunashindwa kutoa msaada kutokana na mazingira ya jamaa ashakuwa overreact. Amekuwa kama amevurugwa, yani shetani kama limemuingia, anageuka anaangalia nani mwingine ashuti. Unajua? Kwa hiyo watu wakatawanyika wakakimbia. Lakini tunamuona ndugu yetu anavyoteseka pale. Na tumeshuhudia amepigwa risasi. Si umeelewa vizuri bro? Baada ya muda watu wakafikiri labda zile risasi zinaweza zikaisha kwenye chemba yake ili watu wajue tunafanyaje. Lakini sasa jamaa alipoona risasi zimeisha akatoka akaingia kwenye gari. Kwa hapo kila mmoja anamuona jamaa ni mbogo, wanamkimbia kwa sababu anything can happen. Baada ya muda akarudi tena akapiga ambush. Sio umeelewa? Watu wanaangalia, je, wata timing vipi waweze kumdhibiti, either hata achukue silaha watoe taarifa polisi, kwa sababu tayari pashachafuka. Yule jamaa alipotoka huko ameshakimbiza watu wote, akarudi akamrejea Bwana Gift. Muda huo Gift anaongea yuko vizuri, akamwambia bro, bro, sorry, usifanye hivyo bro, inatosha. Yule jamaa akakoki silaha akamwangalia Gift, akapiga. Akapiga za kichwa mbili, moja imechana kichwani, moja imetoboa hapa, na ndio ilichukua uhai wa Bwana Gift. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo unaweza ukajiuliza labda kulikuwa na bifu au kulikuwa na nini, lakini kiuhalisia hawafahamiani na hawajawahi hata siku moja kukaa kuongea. Wamekutana hapa leo. Na yule jamaa baada ya muda sikuwahi kumuona, ndio nimemuona leo. Lakini kutokana na ile tukio bro, ile haina macho. Mimi mwenyewe kikweli nilirudi hatua kadhaa nyuma, nikaa nasikilizia. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mkuta ndugu yangu ni mazingira kama hayo. Kwamba alishtiwa bila sababu yote, hakumshika yule jamaa kwamba amemsogelea au whatever. Jamaa tu akili ilimtuma hivyo. Na tukio likawa hivyo, mwisho wa siku tumempoteza ndugu yetu.
Naambiwa wewe ndio uliyembeba Gift kwa ajili ya kumpeleka hospitali.
Yeah, nimembeba Gift kama ndugu yangu, kama mdogo wangu, kama kaka yangu.
Labda kuna maneno ya mwisho ambayo aliweza kuongea au kuna kitu gani ambacho mnakumbuka alikiongea kabla ya tukio kumkuta au akiwa katika hali ya umauti?
Bwana Gift wakati tunakaa tunaangalia, Gift alikuwa anapumua. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kutokana na protocol za kisheria tusingeweza kuchukua hatua ya kumbeba au kumshika yule bwana Gift kutokana na tukio jinsi lilivyotokea. Kwa hiyo ile delay ya kuja usalama ndio ilisababisha yule jamaa kamwaga damu nyingi pale. Sijui umeelewa vizuri. Lakini unamuona kabisa ana breathe. Yaani kama anataka kuongea lakini tayari ile risasi ishaleta madhara kwenye ubongo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunamchukua Gift hapa tunaenda naye Palestina. Alikuwa tu anapumua lakini haongei, unamuongelesha Gift, Gift, ongea. Ongea. Unasikia tu anapumua, unajua. Kwa mpaka tunafika pale Palestina, Gift alikuwa ana breathe. Lakini baada ya dakika kadhaa tukaachia madaktari wafanye ya kwao, au sio? Maana walimweka katika intensive care. Mwisho wa siku kama dakika 5 hivi 10, daktari akaniita. Akaniambia bwana wewe mtoto wa kiume, huyu ndugu yako hatuko naye tena. Jamaa ukimwangalia mwili umetoboka bro, risasi humu zimemwingia, humu zimemwingia, humu zimemwingia, humu tumboni hapa, kichwani, yani jamaa kamiminia ovyo ovyo.
Na labda Gift anaishi na nani?
Gift anaishi kama yeye amepanga, ila ana mtoto mdogo ameacha, ambaye mtoto mdogo anakaa kwenye familia. Mostly anakuja hapa, tuna join naye sometimes hivyo, maana hata mimi mwenyewe na mtoto. Kwa hiyo sometimes tuna watoto wetu hivyo, tunaishi hivyo, tunaishi kama family bro. Na huyo ndo kaka yetu mkubwa tuko naye. Unaona? Kwa hata mazingira yote yametokea hapa, wote tuko katika cycle. Japo tunafanya kazi ofisini mbele. Ile ndio eneo letu kubwa, ndio maskani yetu kubwa, tunakutana, tunakula, tunaongea, tunabadilishana mawazo mbalimbali hivyo. Bwana, hizi damu ndugu yangu ni za ndugu yangu Gift. Unaona suruali yote hizi damu za ndugu yangu Gift. Nilikuwa sina namna. Kwa sababu hawezi mkakaa wakati wa kumbeba, unajua nda bro, sijui hata nikwambieje yani.
Wakati wa kubeba. Poleni sana.
Shapoa bro, tunamwachia Mungu.